Semaji mambo?
Bana fresh ndugu yangu.
Pole.
Ya nini?
Kulikuwa na wakati mgumu
Ah, lazima.
katika siku nilikuonea imani ni leo.
Wewe ukaage na mimi. Kila mechi tunaonea imani.
Lakini leo ilizidi.
Ilizidi baba. Hujanirekodi?
Hapana, okay, usiwezi kurekodi vile.
Ah, kia Mungu mpira. Kile kipindi cha kwanza kile baada ya kutanguliwa imani kaniisha kabisa.
Anyway,
Niko na hapa shughuli ishakuwa nzito. Hapa shahidi kafia mahakamani. Mambo yamekuwa magumu. Lakini tunashukuru vijana wetu kusema kweli wamepambana na hatimaye tumeondoka na alama moja ambayo ni alama moja yenye thamani kubwa kweli kweli, kwa sababu imetupeleka robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi.
robo finali ya sita kiujumla.
Ya, ni jambo la kujivunia sana kusema kweli. Kuna mtu anaweza akaona kama ni kawaida, lakini si kawaida hata kidogo. Kwenye taasisi, cha kwanza unachopaswa kufanya ni kumaintain mafanikio uliyokuwa nayo. Kwa Simba Sports Club tumefanikiwa kumaintain status ile ya mafanikio kwa kipindi cha miaka 6. Na unapozungumzia miaka 6 maana yake wachezaji wanaingia, wanatoka, wachezaji wanapungua viwango, lakini taasisi imeweza kusimama imara ndani ya kipindi hiko na kuweza kufika hatua ya robo finali ndani ya miaka 6 mfululizo. Na ukitaka kuangalia sio jambo jepesi, ukitafuta timu ambazo zimekuwa na consistency ya kucheza robo finali 6 katika michuano ya CAF kwa Afrika hii haziwezi kufika timu 3. Utakuta pale Al Ahly, utamkuta pengine na Mamelodi. Wengine wote wanaingia wanatoka. Wydad ambaye anashika namba 2 Afrika bado na yeye misimu miwili hii amepoteana kufika hatua hiyo. Raja Casablanca ndo anapambana kurejea msimu. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club kufanikiwa kutinga robo finali 6 mfululizo ni jambo la kujipongeza kama taasisi na jambo la kuwapongeza wachezaji wetu.
Mchezo umeisha sasa, nini kinafuata?
Kwanza mchezo wa leo haukuwa mwepesi hata kidogo. Hapa tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu, kulipongeza benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Tunazungumzia mpinzani ambaye kila anayekanyaga katika uwanja wake wa nyumbani anakufa si chini ya bao 2. Tazama watu wote ambao wamecheza na Bravos hapa Angola. Anzia kwa Costa alikufa 3, njoo kwa Sfaxien amekufa 3, njoo kwa Constantine amekufa 3. Maana yake ni mpinzani ambaye nyumbani kwake anakuwa ni hatari kweli kweli. Lakini kwa Simba Sports Club nyumbani kwa Bravos tumefanikiwa kwanza kutofungwa mabao 3, lakini tumefanikiwa kumlazimisha kupata kitu kipya katika historia yake kwa maana ya kupata sare na mnyama anaondoka na alama 1. Kwa ni jambo la kujipongeza na ni jambo la kujivunia kama Simba. Lakini sio tu tumepata alama moja, tumepata alama moja kutoka nyuma, yaani tayari mpinzani wetu alikuwa ameshatutangulia kwa maana Bravos. Vijana waka calm down, mwalimu akawaambia vijana watulizane na wakatulizana na hatimaye wakafanikiwa kupata bao. Ukitanguliwa kiafrika Afrika ukawa nyuma kwa bao moja inakuongezea pressure, lakini wachezaji wetu wameonyesha maturity kubwa na kufanikiwa kurejesha goli moja na kuandika alama 3. Kweli ni jambo la kujipongeza sana, lakini imeonyesha ni kwa namna gani tuna benchi la ufundi ambalo lina uwezo wa kufanya comeback na hatimaye tukapata matokeo. Rejea mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tulitanguliwa goli moja, lakini tukaweza kukaa sawa sawa tukachomoa goli zote mbili. Mechi dhidi ya Sfaxien pale Dar es Salaam tulitanguliwa goli moja, tukafanikiwa tukarejesha na tukaongeza bao moja. Leo hii tumetanguliwa tena, tumefanikiwa kurejesha na kuondoka na alama moja. Inakuonesha ni kwa namna gani wachezaji wetu spirit yao ya kupambana ni kubwa na wanaiweka Simba kwenye mikono salama. Tumeondoka na alama moja, tumekwenda robo finali. Kwenda robo finali ulikuwa ni mpango wa kwanza wa Simba Sports Club, kwa sababu lazima tufike pale ambapo tuliishia msimu uliopita ili tutengeneze mpango mwingine kwenda hatua inayofuata. Sasa tumebakisha mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuongoza kundi A Ambalo tupo, na ili tuweze kuongoza kundi A, maana yake hatuna budi kushinda mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Constantine tarehe 19 Benjamin Mkapa. Na ili tuweze kushinda mchezo huu inahitajika kitu kimoja tu, kusimama pamoja kama wana Simba. Na niwaambie tu kwa ufupi wana Simba faida za kuongoza kundi. Kwanza, tunakuwa tumejihakikishia kuanza hatua ya robo finali ugenini na kumalizia nyumbani. Kila mmoja anafahamu mpira wa Afrika, ukianzia ugenini iko namna ya kucheza ugenini, na unapokuja kumalizia nyumbani iko namna ya kunufaika na wewe kumalizia nyumbani. Kwa hii ni faida muhimu sana ambayo tunapaswa kuipambania tarehe 19. Lakini vingine ukitazama kwenye kundi letu hili mwanzoni kabisa timu ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko timu zote ni Simba Sports Club. Kwa maana sisi ndio tuna renki nzuri kwenye CAF. Sasa ni vema tukaonesha huo ukubwa wetu mwishoni mwa msimamo wa kundi A kwa kuongoza kundi letu. Na mimi hiyo naona inawezekana kabisa kama wanasimba kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake. Inawezekana kuna mtu akachukulia poa kwamba mechi ya mwisho haina faida kwa sababu tayari tumeshafuzu. Mimi niwaambie wanasimba ya kwamba mechi ya mwisho ndio yenye faida kubwa kweli kweli. Na asitokee mtu akabaki nyumbani kwa sababu tayari Simba imefuzu. Bado Simba kuna kitu muhimu mno tunakitafuta tarehe 19.
Uliposema sisi hatujafungwa goli tatu kanishtua, naweza tungefungwa tatu, si ndio shughuli ishaisha tena.
Tungekula tatu hapa manake shughuli yetu ingekuwa imeisha na automatic tungeanza na sisi hesabu za calculator. Kwa hiyo kushinda goli moja, kupata sare ya bao moja maana yake ni kwamba tumejihakikishia kwanza kuingia robo finali, alafu tarehe 19 tunakwenda kupigania sasa kuwa kileleni.
Okay, mchezo umeisha sasa, ratiba ikoje?
Ratiba, timu inaondoka hapa Angola kesho majira ya mchana na safari itakuwa ni kupitia Ethiopia. Tutaondoka Ethiopia usiku fulani hivi, tunataraji kufika Dar es Salaam alfajiri ya Jumanne ambayo itakuwa ni tarehe 14. Tutakapofika Dar es Salaam, kitendo bila kuchelewa, moja kwa moja tunaingia kazini kwa ajili ya kuanza kispika, kwa ajili ya kuanza hamasa kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 19. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba tunawahitaji kwa wingi sana Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19. Ni mchezo muhimu mno kwa upande wetu, ni mchezo ambao tunahitaji kujaza Benjamin Mkapa. Na ukiangalia msimu huu tumekuwa hatuna trendi nzuri ya mashabiki uwanjani. Ukiangalia kila mechi watu walikuwa wanapungua. Ukiangalia mechi dhidi ya Libya kwa maana Al Ahli Tripoli mashabiki walikuwa wengi, lakini kuanzia hapo mashabiki wamepungua mechi hadi mechi. Mechi hii ya mwisho ambayo ni mechi ya kileleni ni mechi ambayo tunahitaji mashabiki wengi zaidi waje uwanjani, na sio tu wengi zaidi, tuujaze tu Benjamin Mkapa kwa pamoja, twende tukatafute kilele, tuongoze msimamo wa kundi letu.